Miongoni mwa ushauri ambao ametoa Injinia Arnold Amri Mwinuka katika kitabu chake cha Mwanafunzi katika Njia za Mungu juu ya mabinti na vijana wote ambao tunajiita ni wacha Mungu. Moja ya ushauri ni kwamba binti yoyote, kijana yoyote, usihalalishe kukosea. Yaani ukasema kwamba pengine kwa sababu sijawahi zini, ngoja na mimi nizini leo ili nione ladha ya kuzini ikoje. Ni miongoni mwa kitu ambacho amekisisitiza sana na kusema kwamba haipaswi kukiendekeza na kukifanya hata siku moja. Na mimi mara nyingi ni kitu ambacho nimezidi kusema sana kwa mabinti na vijana ambao unakuta hawajapita katika engo za kukosea kosea sana. Mwingine hujai kuzini, hujai kuwa na boyfriend, hujai kuwa na chochote. Unasema hebu na mimi nione, nionje radha yake, au wanaoongea ongea wanaongea nini? Nisome ili nisiwe mwongeaji sana. Amesema kwamba lakini kitu cha pili nikwambie kwamba usihalalishe kukosea. Kufanya makosa ni rahisi sana, ila kutubu na kurudi katika raha ya bubujiko la furaha ya kimungu ni kazi sana. Jitunze, jilinde na dhambi kwa gharama yoyote, ili usije ukapanga mipango ya kuingia kwenye mahusiano na binti yoyote au kijana yoyote ukijua itakuwa siri au nyie uhusiano wenu utakuwa salama, kwani hamtakuja kuzini. Mtu wa Mungu, usije subutu. Ndio maana ukisema usome kitabu cha Injinia Arnold Amri Mwinuka, ni mtu ambaye anapinga sana mahusiano, urafiki wa jinsia mbili tofauti. Inakuwa ni kama ni kawaida sana, unaona ni kawaida sana kuwa na rafiki wa jinsia tofauti, unaona ni kawaida sana. Lakini siku ya siku inakuja kuwa na madhara makubwa sana pale ambapo inakuja kutokea tena, mmekuja kuharibu. Ni kitu ambacho amekikemea sana. Na hapa nasema kwamba usijihalalishie kukosea. Yaani ukasema kwamba nitazini, nitatubu. Gharama ya kutubu katika makosa ambayo utayafanya, mtu wa Mungu, ni ngumu sana. Ni ngumu sio kidogo. Yaani ni ngumu. Yaani mtu ambaye umepata neema, binti yoyote ambaye umepata neema, kijana yoyote ambaye umepata neema, au ambaye umekosea kama mimi na umejua kweli kabisa kwamba haya ni makosa, haya ni makosa, na umepata elimu kama mimi hivi nilivyosaidika. Siku ya siku nikasema, kwani kuna shida gani? Si nitatubu? Hapana. Mimi nakwambia usije subutu kufanya. Yaani moja ya kitu ambacho nimesoma kitabu kizima cha mtumishi Injinia Arnold Amri Mwinuka, yaani anapinga sana urafiki wa jinsia mbili tofauti, kwa sababu anachofanya, anachoamini ni kwamba ukishaepukana na hivi vitu ni vigumu sana kuja kufika kule level ya mbali kabisa ile ambayo unakuja kujikuta umeingia kwenye mahusiano. Moja ya kitu ambacho kinasababisha saa hizi unakuta binti na kijana kuingia kwenye mahusiano inakuwa ni rahisi sana, ni kwa sababu ya urafiki au mahusiano ya jinsia mbili tofauti. Kwenye kitabu chake hapa tulisoma moja madhara ambayo nilikuwa nimeyasema, lakini moja ya ushauri wake ambao ameutoa kwa sisi tunaojiita wacha Mungu ni kwamba mtu wa Mungu usihalalishe kukosea. Yaani nijitahidi nijilinde nisikosee. Yaani moja ya kitu ambacho amekisisitiza, hata mimi mara nyingi nasema kwamba usijihalalishie kukosea. Yaani nakusema kwamba kwani mbona nilikosea jana, nitatubu tena. Gharama ya kutubu. Kwanza kutubu kwenyewe hatujajuaga kutubu ni nini. Kutubu sio kusema Mungu naomba nisamehe, kesho narudia. Kutubu ni kuacha, ni kujua madhara ya kile kitu na kukiacha. Unakiacha ukifanyi tena. Lakini sio kutubu ambako leo hii utasema kwamba nimetubu, kesho tena unarudia kufanya. Hapana. Hivyo tu binti, kijana yoyote, mcha Mungu yoyote, binti yoyote, yani asije kukudanganya mtu akakwambia kwamba hatukifanya tu Mungu ni wa rehema, alimadamu najua kabisa kwamba hiki kitu ni kibaya. Hivyo tu binti yoyote, kijana yoyote, usihalalishie kukosea. Yaani usione kukosea una uhalali sana wa kufanya chochote kibaya, usijihalalishie kukosea. Ni moja ya ushauri ambao ametoa mwandishi wetu wa kitabu cha Mwanafunzi katika Njia za Mungu.
Andikwa na Injinia Arnold Amri Mwinuka. Hivyo tu, hebu binti, kijana, tupambane, nipambane, upambane kuepukana na mazingira yote ambayo anaweza kufanya ukakosea. Amezungumzia sana uhusiano wa binti na kijana, urafiki wa binti na kijana, kwa sababu ni moja ya sababu ambayo inaweza kanifanya nikosee. Yaani sio kwamba pengine kaongelea kwa sababu tu yani basi kasema. Yaani ameongelea kwa sababu ndo moja ya kitu ambacho kinasababisha siku ya siku mabinti na vijana tunajikuta tumeingia kwenye mahusiano, kuja kujikuta tumezini.
Nitafute kuweka akiba ya siku za mbeleni, na zaidi sana ya hayo,
Asikudanganye mtu akwambia wewe zini tu. Kwani wamezini wangapi duniani? Wewe utakuwa wa kwanza kuzini.
ningetakiwa niwaze maisha yangu yatakuwaje,
Mimi nakwambia naongea mbele yako ni mzinifu, miongoni mwa waliozini, zini zini.
japokuwa mimi ninachokiona kichwani mwangu ni kwamba maisha yangu yako katika Bwana tu.
Sasa kuzini zini kwangu nilikozini, kutafuta tu ile pale rehema kwa Mungu, yani ndio maana mimi nishajichagulia andiko. Yaani nimechaguaga andiko.
Ninachokiona kama Kristo asingeniokoa, hata pesa ambazo naweza nikawa nazitumia kufanyia wema au kufanikishia mambo na ufalme, zingekuwa ni pesa ambazo zingeishia kuhonga mabinti, zingeishia kununua misokoto ya bangi au kunywa aina mbalimbali ya pombe kali au za kienyeji.
Nimechagua andiko la Zaburi 51:1. Ni kwa sababu gani? Ya mabaya mengi niliyoyafanya. Ya mabaya mengi niliyoyafanya. Zaburi 51:1 inasema, E Mungu nirehemu sawa sana na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Mimi ndo nahangaika na hicho. Mungu nirehemu sawa sana fadhili zako, kwa wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ni kwa nini? Ni miongoni mwa mtu niliyeharibu haribu sana. Sasa mimi nimeharibu na madhara yake nimeyapata na ninayajua.
Nikifika hapo nasema, Yesu, sijapoteza chochote kwako, hata nikitumia vyote kwako nikabaki sina kitu, bado najiona ni mwenye faida kubwa.
Nakwambia tu binti yoyote, kijana yoyote ambaye leo hii umepata neema ya kuelewa au uelewi, mimi ndo nakwambia kwamba hapana binti, hapana kijana, usiwepo kanisani kwa hivyo ni mzinzi.
Mali
Wanakwambia kwamba hamna shida, mimi sina wewe tu tutaoana, hata tukizini kuna shida gani?
na pesa ninayoitafuta ikitumika kwa utukufu wako, najiona ni mwenye heri katika maisha haya na hata yale ya baadaye.
We mtu wa Mungu, wewe siku ya siku nakuja nikuta mmezinizini kama mbwa. Ndio wenyewe unakuta mmeingia siku mbili mnaanza kugombana. Usianze kusema wameturoga.
Na ndiyo maana nakuomba Mungu ukaze moyo wangu, ujue wema ndio maisha yangu, nisione maisha mengine nje na maisha ya wema.
Angalia msingi wa wewe na huyo mtu wako mlioana. Mmezinizini kama mbwa before marriage. Haya, mkishaoana inakuwaje? Mlishatenda dhambi kabla, mkioana inakuwaje? Inakuwa ni vurugu vurugu vurugu. Asikudanganye mtu akakwambia we kosea tu wala hamna shida.
Hata mama zangu hawakunena kwa rekodi ya vitu vya maisha haya, lakini walinena kwa rekodi ya kuwa ni watu wasio na wingi wa vitu vya maisha haya, lakini mioyo yao pamoja na maisha yao Baba yalijaa wema kila kona.
Mungu ni wa rehema sana. Mimi nakwambia ni kweli, Mungu ni wa rehema sana. Mungu ni wa rehema sana, lakini anarehemu kwa mtu yule ambaye atakuwa ameamua kuacha. Yaani kuacha yale mabaya aliyokuwa anayafanya, kuyaacha kabisa, kuyaacha. Sio kuacha leo kesho kufanya. Yaani kuacha leo kesho kufanya. Hapana. Ni moja ya ushauri ambao ametoa mwandishi wetu wa kitabu cha Mwanafunzi katika Njia za Mungu kilichoandikwa na Engineer Arnold Amri Mwinuka.
Ee Yesu, nijalie nami minoa na maombi yangu Baba,
Tumesoma madhara ambayo unaweza ukakutana nayo, ambayo binafsi kuna mengine nimekutana nayo pale ambapo nikuja nikaendekeza urafiki na mtu wa jinsia tofauti na watu wa jinsia tofauti.
nina chochote ninachokipoteza kwako wewe, hata nikitoa vyote Baba, bado nabaki mdeni hakuna chochote nachokipoteza kwako wewe.
Madhara yako mengi tuliyoyasoma na binafsi yako ambayo kwenye maisha yangu nimeyaona, lakini ili la kujihalalishia kukosea, yani moja ya ushauri ambao ameutoa, mimi nasema tu tunashukuru sana mwandishi wa kitabu hiki kwa ushauri huu, kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho kinawapa sana nguvu mabinti na vijana makanisani ni kusema tu nitatubugi hata nikifanya mabaya yoyote, kwani kuna shida gani? Nitatubu, asikudanganye mtu.
Wewe ni wokovu wangu nilichopoteza.
Gharama ya kutubu ni kubwa. Gharama ya kutubu ni kubwa. Angalia Daudi, angalia Daudi namna alivyohangaika kutubia kile kitu.
Na hili ndilo ombi langu la mwisho kwako Mungu katika wimbo huu na katika dua zangu zote, ya kwamba Mungu usinipe vitu vingi vitakavyonifanya nitoke machoni pako.
Anakuja kupata dhihaka hata kwa mtoto wake, anasema pengine Mungu kwa hapa, pengine Mungu kwa hapa anaweza kanirehemu, pengine Mungu kwa hapa. We mtu wa Mungu, nikusii jambo moja, binti yoyote, kijana yoyote, mdada yoyote, yoyote yule, usijihalalishie kukosea.
Ni heri niwe na vichache vitakavyoniwezesha kula na kuvaa, kama Mtume Paulo alivyosema katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 mstari wa 6 hadi mstari wa 10.
Jitahidi kujiepusha na mazingira yoyote ambayo anaweza akakufanya ukakosea. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye leo hii natafuta kwa kipande nimeweza.
Nahitaji niwe na vichache tu vya kunitosha kula na kuvaa na kutenda mema, ili nisimlemee mtu.
Yaani leo hii sioni kama ni vita kwenye maisha yangu, basi leo hii nikiona basi naweza kusema mwe na mimi ningekuwa naongea na fulani jinsia tofauti.
Lakini sina haja ya kuwa na vitu vingi ambavyo vitanitoa machoni pako. Kwangu mimi ni heri nisiwe na vitu, lakini nikaendelea kudumu kubaki machoni pako na kungoja daima.
Kuna kitu nimekisoma humu, nimekisoma kwa engineer hapa. Anasema kwamba hebu tafuta tu kama nataka pengine amesema tafuta mtu wa jinsia inayofanana na wewe.
Najua maisha ya kuacha dhambi na uchafu na kukaa na kungoja mlangoni pako ni maisha yatakayonifanya niwe na mwisho wenye mshindo, wenye heshima, wenye baraka, wenye neema, kuliko ningekuwa
Mnataka pengine kuelimishana kitu, tafuta mtu wa jinsia yako. Huyo ndo elimishana nao vijana wenzako.
Kijana wa kiume, tafuta vijana wenzako ambao mnaweza mkaenda mkaelimishana kwa mambo mengi.
Na aina yoyote ya elimu, ningekuwa na aina yoyote ya cheo, ningekuwa na aina yoyote ya mafanikio, na nikawa mbali nawe.
Binti yoyote, tafuta mabinti wenzako. Utasema kwamba mabinti wote tu hawaeleweki.
Hii ni dua yangu. Kristo, ninakusihi yafanikishe haya yaliyoko ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, amen.
Hapana, sio wote hawaeleweki, wako wanaoeleweka. Kama najua kabisa mimi nimeshindwa, hakuna ulazima wowote leo hii ukalazimisha kabisa. Unaona kabisa mimi ni kama kila ninayeongea naye ananiharibu, unaacha. Ni nafuu ukashinda hata peke yako, ukawa unahangaika kusema Mungu basi naomba nisaidie. Mimi naamini kushinda peke yako au kuhangaika peke yako, ukafika kanisani ukaomba au ukafanya chochote cha kimungu, ukihangaika peke yako, sio kwamba utakuwa hivi vya utakuwa hivyo kama ulivyo. Mimi hapa nilipofika, pengine kwa mimi hapa Mlowo, binafsi naonaga ni hivyo, ni mdada ambaye ninatokea Mlowo, lakini nataka kusali kambi kuu Mbeya. Sio kwamba pengine hapa nakuwaga na interaction ya watu ambao nasali nao, pengine nikasema dada fulani tunasali naye, dada fulani tunasali, tujengane kitu fulani, dada fulani mwa hivi na hivi. Amna, yani hiyo haipo. Binafsi mimi hiyo haipo. Sijajua wewe. Sijajua wewe. Mimi ni kutokana na mazingira nilionayo, lakini kwa ufahamu nilioupata mimi binafsi, mimi nahangaika sana mimi. Hata kama mabinti ambao tunasali nao kanisani, nitaongea nao, wataongea na mimi kwa sababu ya msingi, sio kwa sababu tu tumejisikia tunaanza kupiga stori za mwaka jana kukumbushia kwamba hey, ulimwona mama fulani, amna. Yani kwa sababu ya msingi fulani ambayo itanifanya mimi niongee na. Ndio maana mimi nasemaga mara ya mwisho kabisa, Jumapili ya mwisho ya Pasaka ambayo niliongea na shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune. Ilikuwa ni siku ambayo vitu tulivyoongea naye hata leo nakumbuka, hata nikurupushe hivi kwamba mlianzaje kuongea, mkaongea nini, akakwambia nini, akakwambia ufanyeje, vyote nakumbuka. Sio kwamba bado tunaweza kujadili, hey, wewe da Sifa wewe, hey, sijui hivi na mimi hapa nakwama wapi? Mimi binafsi sana sana nilikuwa najieleza sana madhaifu yangu, nakwama wapi, yeye ananielekeza pita hapa. Nakumbuka kitu cha mwisho kabisa, kapambana siku ile kunifundisha kuedit. Ni kama alikuwa anajua yani. Kanifundisha kuedit. Kanambia hiki hapa alinifundisha Pastor Albert, hiki hapa najua huwezi ukatumia, lakini wewe tuanze na hatua hii, tufuate hapa. Kwa wakati mwingine nitakuja kukufundisha. Ila ndo hivyo sasa, nimebaki hivyo. Hivyo tu mtu wa Mungu, nikusi jambo moja ya kwamba usijiharalishie kukosea, ukasema kwamba hata nikikosea hakuna shida yoyote. Binti yoyote, kijana yoyote, hebu tupambane kuhakikisha tunatafuta kuishi maisha ya utakatifu.
Ninalolifanya katika wewe Mungu nalifanya kwa hesabu kubwa, nikijua kiliwahi kuwatokea nini waliofanya kitu kama hicho.
Tutafute kuishi maisha ya utakatifu. Usiseme kwamba duniani wote tumeoza. Amna. Duniani wote tumeoza, umeoza wewe na tabia zako mbovu. Ndio maana Biblia inasema kwamba watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Mimi hapa Esther, wewe hapa unatakiwa utafute, nitafute kuwa mtakatifu.
Najua kukaa kwangu kanisani kwa muda mrefu na kusikiliza hekima ya Mungu
Kuna somo pastor alishaifundisha, nadhani ni 2023, utakatifu mwepesi.
ni kama napoteza muda, ningekuwa nafanya mambo mengine.
Ni somo ambalo mara nyingi hata nikifanya hivi, nikishtuka hivi nakumbuka kwamba pastor alishaifundisha utakatifu mwepesi, mwepesi kabisa, mwepesi.
Ni kweli vijana wengine kama mimi wameamini majibu ya maisha yao
Kuomba, nidhamu ya kuomba kwa muda ambao itakiwa uombe, kufanya ibada, kusoma Biblia.
watapata kwenye mali, pesa na utajiri.
Vitu hivi vitatu tu ambavyo mimi navikumbuka mara nyingi.
Wameamini majibu ya maisha yao watapata kwenye kuoa, kuwa na mke mzuri, nyumba nzuri, gari zuri, au kumiliki kiwango fulani cha mali.
Nidhamu ya ibada, sio ibada ya kusukuma sukuma, unasukuma sukuma tu, we, naenda kanisani, we, Sijui kuomba, omba, omba, Yaani kwamba mimi hapa nilipofikia saizi najijua nisipoomba nakuwa ni nafuu ya mvuta bangi aliyevuta bangi.
Lakini mimi nimechagua kutoa mwili wangu kwa dhabihu, kukaa mbele zako na kusikiliza hekima, kwa kuwa najua uko hatazaliwa mimi halisi,
Lakini pale ambapo nitakuwa nimeomba, akili yangu inakuwa stable. Lakini kaseme tu kwamba hakuna shida tu, amna. Lazima tu nitaharibu. Kwa hiyo tu mtu wa Mungu nikusi jambo moja, binti yoyote, kijana yoyote, usijihalalishie kukosea.
nami najua mimi halisi yana thamani kuliko majumba.
Amen. Amen.
Ya uyoga. Nguvu ya uyoga haizuiliwi na marumaru, nguvu ya uyoga haizuiliwi na zege, wala haiogopi kupasua kichuguu. Sasa hii ni nguvu ya binti.
Yana kuogopwa kuliko kwenye vitu.
Kumbe ni sifa fulani, mtu fulani simple looking but tough in working.